Ndani ya jiji la Kolwezi, mji mkuu wa jimbo la Lualaba, zaidi ya watu 400 wamezuiliwa na polisi wakiwa wamezuiliwa baada ya kunaswa wakiwa wamevalia magwanda ya kijeshi katika mkoa huo, ametaja waziri wa mambo ya ndani na usalama mkoani Lualaba. Aidha, waziri Roy Kaumba Mayonde Philippe amehakiki kwamba hatua hiyo imechukuliwa kwa kutoa mwanga zaidi na sababu ya wao kupatikana katika jimbo hilo ambalo linazalisha kwa kiwango cha juu madini aina ya shaba safi. Vyanzo toka eneo hilo vimetaja kwamba washukiwa hao ambao walijipenyeza kwenye kampuni moja ya ulinzi eneo hilo walikuwa wamepanga kwenye nyumba ya mkahazi mmoja wa jiji hilo kabla ya kuzuiliwa na vyombo vya usalama. Waziri Roy Kaumba ameendelea kusema kuwa hali ambayo majambazi hao walikutwa nayo imeashiria picha mbovu katika hali ya usalama mkoani humo, ambako kwa mujibu wa waziri huyo wa mambo ya ndani na usalama ni kutishia usalama wa raia eneo hilo, haswa kwa kile ambacho wao ni raia wa kawaida kuvalia mavazi ya jeshi la polisi na kuwa na vifaa vya kazi ya polisi mkiwemo rungu, pingu na mengine kadha wa kadha kama vile mishale, ngao na viatu vya kijeshi. Watu hao ambao walitoka ndani ya mikoa mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamezuiwa kwa muda kusubiri uchunguzi wa kina ufanyike ili kubaini vizuri malengo yao kutumia mavazi na vitu vya kijeshi ili hatia yao ihukumiwe kisheria.